Mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Tuko na habari kemkem, habari za makocha of course pale Yanga ndo kila kitu ambacho kinazungumzwa kwa sasa. Romain Folz future yake na Yanga imekaa vipi? Lakini Romuald Rakotondraibe, kocha ambaye ana jina gumu kweli kwa Yanga waje, of course ndo vitu ambavyo tutapata nafasi ya kuweza kuvizungumzia, lakini kwa ninachoweza kusema kwa sasa ni kwamba Romain Folz na Yanga ni jambo la muda tu, yani ni jambo la muda, kama sio leo ni kesho, kama sio kesho ni kesho kutwa. Taarifa kwa umma of course itatoka kwa sababu sioni future yoyote kati ya Yanga na Romain Folz, na tayari Yanga wamefanya mazungumzo na Rakotondraibe, kocha ambaye tumemwona akiwa na profile kubwa, amefanya vizuri sana kwenye michuano ya CHAN. Tunajua ameifikisha timu kwenye fainali kwa maana ya michuano ya CHAN. Tunajua alifungwa na Morocco dakika za salama, lakini ni kocha ambaye amekuwepo Madagascar kwa miaka 3 sasa na amekuwa anafanya vizuri sana akiwa na Madagascar. Tunajua pia kwenye qualification za FIFA World Cup yuko nafasi ya pili nyuma ya Ghana na kuna utofauti wa alama moja. So kuingia kwenye kundi kama hilo ukaenda kucompete na ukafanya vizuri mpaka kufikia hatua hii sio jambo dogo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kocha wa namna gani, lakini ni moja kati ya makocha ambao wamekuwa wanazungumza vitu vitatu. Ukifuatilia interview zake kadhaa, anakuambia timu yake zaidi anataka discipline, anataka mshikamano, wacheze zaidi kitimu kuliko mchezaji mmoja mmoja. Anasisitiza kabisa kwamba anahitaji teamwork kuliko mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo Yanga wanaelekea kupata kocha wa namna hiyo ambaye ana experience, tunajua miaka 60. Ni kocha ambaye amekula chumvi ya kutosha kweli kweli. Kwa hiyo kinachosubiriwa sasa hivi ni kocha kuweza kuweka sahihi na dili lake na Yanga kukamilika. Vipi, unaweza ukaniambia kwenye comment section unamwona vipi Romuald Rakotondraibe, eh? Rakotondraibe of course ndo jina lake linavyotamkwa, ni majina ya wa Madagascar anakuwaga ni magumu sana. Of course mwezi wa 12 tunatarajia kuwa na pira tatu au pira sigara na pira katuni, au sio? Pira katuni na pira cigarette na pira katuni. Tunajua mwezi wa 12 Yanga na Simba wanakitifua na possibly kutakuwa kuna sura mpya. Tunajua Simba amepata kocha mpya kwa maana ya Pantev, I mean, lakini Rakotondraibe kocha ambaye pia anaelekea pale Yanga. Unajua Madagascar wanasifika sana kwa kutengeneza makatuni, yani ndio sifa yao kubwa sana na ndio biashara yao kubwa sana ya makatuni. Kwa ninavyokuambia mwezi wa 12 ni pira katuni na pira sigara au pira tatu, namaanisha kweli kweli. Huyo ni bonge la kocha Justice Tanzania. Huyu anasema kuhusu scout wa Simba vipi? Of course scout wa Simba alishakaa pembeni, make yeye wanakuwa wamtumii kila siku, kwa hiyo aliona akae pembeni. Lakini tuulizane, bwana scout, wewe si ulimleta sawa dogo? Kwa hiyo na wewe ulipewa nani? Huyu anasema pira sigara, pira sigara na pira katuni. X Factor Anskweli Folz anaondoka, yes. Una uhakika anakuja kweli? Of course ni jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu, ni jambo la muda tu, bado hajatia wino, lakini tayari kuna makubaliano ya pande zote mbili, kwa maana ya Rakotondraibe na klabu ya Yanga, yeah. So kwa asilimia 90 naweza nikasema Rakotondraibe atajiunga na Yanga. Huyu anasema kwani kati ya hao makocha wawili nani unamkubali kati ya Rakotondraibe na Pantev au kaka eti leo Simba wanacheza, eh? Simba anacheza wapi tena? Bila gimbi. Huyu anasema Unaipa nafasi Yanga kuchukua ubingwa, why not? Mabululu tupe kodi. Mie ni mshabiki wa Yanga, ila kusema kumuondoa Roman Folz ni kitu cha kumpatia muda tu. Ah, watu wameona pira alieleweki, ubaya ubwela. Yao Yao atacheza mechi za klabu bingwa, of course. Yao Yao kurejea mpaka mwezi wa 12 kuja Januari, so possibly mwezi Januari, mwezi wa pili fitness yake itakuwa imeimarika na atarejea uwanjani, lakini so far bado. Huyu kocha wa Yanga anaingia lini? Of course kinachosubiriwa ni kusaini, lakini tayari makubaliano yapo. Wanasema Yanga bingwa. Kaka, huyo kocha mpya ni nani kweli brother? Huyo kocha anaitwa Rockton Tribe, Romad Rockton Tribe. Mwanze kulikalili mapema jamani. Rockton Tribe. Vipi kuhusu mzee Gusa achia twende kwao? Of course dili lake linaonekana lina collapse kwa sababu watu wamegoma kumfukuza huko alipo. You are the best bro, asante. Vipi swala la Bajaber, Mohamed Bajaber? Ah, Bajaber anaumwa rafiki yangu. Ah, mwamba kabisa na kukubali sana kaka, asante. Je, huyo ni X Factor? Rockton Drap ni nani? Ni X Factor. Si timu umeona ameifikisha fainali rafiki yangu. Ansi mmoja tu nchini. Kocha mpya naona ni mwamba kweli, of course. Kaka ni kocha wa Yanga. Mamdogo, njoo njoo uongee na watu wako hapa.
Anasemaje?
Ongea na watu wako. Bana, niko na mamdogo hapa.
Anatumia mfumo gani? Wewe ndio umetuambia, hebu tuambie. Halo.
Niko na mamdogo Jessica hapa, tunaingia kwenye kipindi. Kama unaweza kusikiza Crown.
Asikize sasa hivi Besela, tutaenda kumchambua ndo utajua huyo ni kocha wa namna gani, anatumia mfumo gani, mapungufu yake, ubora wake uko wapi, yote utavijua hapa.
Saa 1 dakika 40 tutakuwa na Besela ndani ya Crown, so sikiliza uweze kupata data nyingi sana na mambo mengi zaidi. See you later guys.